Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa katika press maalum hii ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri yuko, tuko hapa na Sheikh wa kata ya Mwandege ambaye lengo kuu ni kuizungumzia sikukuu ya Eid al-Adha ambayo itafanyika biidhnillah tarehe 7 mwezi wa 6 2025 sawa na mwezi 10 mfungo 3 1446 Hijiria. Swala hii itaswaliwa wapi? Swala hii itakuwa na namna gani? Kipi unatakiwa ufanye ndani ya swala hii? Kipi ambacho unatakiwa ufanye ndani ya kipindi hiki? Yote haya wanahabari ndio tumewaita hapa ili tuweze kulizungumza. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, swala hii ya Eid labda umeita wanahabari hapa, lengo wa jamii nzima iweze kufahamu, hususan kata yetu ya Mwandege katika wilaya hii ya Mkuranga.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wanahabari na ndugu watazamaji, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzihitaji swala nyingi sana zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na matumaini yangu kwamba nyote ni bukhairu wa afya. Kama inavyojulikanwa, tuko ndani ya masiku 10, masiku yaliyokuwa na baraka na neema tele, na leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 2025. Tunataka tuwahabarishe kwamba mwaka huu 2025 Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tumeandaa ibada ya swala ya Eid kuiswali katika viwanja vya shule ya msingi ya Mwandege katika kata yetu. Tutaswali pale kuanzia muda wa saa 1:30 asubuhi, na baada ya swala tutakuwa tuko na baraza la Eid ambalo pia litakalo ambatana na dua maalum ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na haya ni maagizo kutoka kwa mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba ndani ya kipindi hiki tuiombee sana nchi yetu amani. Na hii tutashirikiana na ofisi ya Sheikh wa kata ya Mwandege ambako kituo chetu cha dua kinapatikana, lakini pia ni mlezi Sheikh wa kata hii ya Mwandege, pia ni katika walezi wetu wa Firdausi Dua Center. Kwa hiyo ni kuombeni inshallah, mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, e baba yangu, e mama yangu, ewe uliokuwa karibu na uliokuwa jirani na kata hii ya Mwandege, siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 1:30 tukusanyike, wakina baba, wakina mama, walemavu wabebwe, ili tuje tufurahike kwa pamoja, tuswali katika uwanja mmoja biidhnillah, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Kwa hiyo nikukaribisheni sana, na hapa mbele yangu ninaye shekhe wa kata yetu ya Mwandege ambaye ni shekhe ambaye ana mapenzi makubwa sana na Waislamu wa kata hii ya Mwandege. Ni shekhe ambaye tunashirikiana naye kwa uzuri, ni shekhe ambaye anawaunganisha Waislamu wote wa kata hii ya Mwandege. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, umri uliokuwa na manufaa, tuendelee kuwa naye na tuweze kustafidi naye bionillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ofisi ya Firdausi Dua kwa kulifanya jambo hili katika mwaka huu wa 2025, ikaamua kwamba swala ya Idi tuiswali katika viwanja vya shule ya Mwandege. Hili ni jambo la kumpongeza sana Sharifu Firdausi kwa wazo lake zuri, na mimi kama shekhe wa kata hii ya Mwandege nimelipokea jambo hili kwa mikono miwili, na nawaomba Waislamu wote siku hiyo tumiminike kwa wingi kabisa katika mahala hapo ili tuifanye swala ya Eid Udhiya kwa pamoja, na huu ndio Uislamu. Na vile vile niwakumbushe swala hii ya Eid Udhiya kwa kawaida tunaanza kuswali halafu ndio tunakula, na baadaye tukishaswali pale patakuwa na baraza la Eid litafanyika pale. Likishafanyika baraza la Eid pale kwenda mpaka majira ya saa 4 tutatoka kila mmoja akwenda kuchinja, na mnyama anaochinjwa pale kuanzia mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Na hili ni sunna kwetu sisi Waislamu, kichinjo katika swala hii, swala ambayo au ibada ambayo hii udhuhia aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipofika Madina baada ya kuishi Maka miaka 13. Hakuna swala ya Idi Fitri wala Ramadhani hakuna, lakini alipofika pale Madina katika mwaka wa pili akapewa Ramadhani, na aliwakuta watu wa Madina pale sikukuu zao mbili, na wao wakapewa sikukuu hii mbili, sikukuu ya Eid al-Udhiya na Eid al-Fitri, na ndani yake ndio kwenye kuna funga. Na niwakumbushe Waislamu, hii Idi haitwi Eid al-Haji, mahujaji hawana Idi. Idi hii imefika au imepewa Waislamu kabla ya kupewa hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga yom Arafa mwezi 9 na mwezi 10 akiswali Idi takriban miaka 7 au 8. Baada ya hapo ni mwaka wa 8 ndipo alipofaradhishiwa hija. Kwa hiyo swala hii haitwi swala ya alhujaji na haipo kabisa, wala funga yake si kwa ajili ya mahujaji, kwa sababu hii funga ya Yom Arafa ilikuwepo na sikukuu ya Udhuhia ilikuwepo kabla ya Waislamu kupewa amri ya ufaradhi ya kwenda hija. Kwa hiyo hii ni swala ya sunna ambayo amepewa Mtume wetu Muhammadin pale Madina, na sisi tu inaswaliwa nje kama alivyoona leo Sheikh Sharifu akatukumbusha katika asili yake ya swala hii. Kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala hii katika viwanja nje. Kwa sababu gani akiswali nje? Aliswali nje swala hii, kina mama wote watakiwa wafike pale hata kama katika siku zao. Kwa hiyo wanakaa pembeni, pana swala rakaa mbili, wao wanasikiza ile hutuba. Kwa hiyo hata kina mama wakiwa katika siku zao wanatakiwa wafike washiriki katika swala hii, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yake yote swala hii aliiswali katika viwanja vya nje kama alivyofanya leo Bwana Firdausi kuamua amuzi hili. Si kwamba amelitoa ameliokota na kuzuka tu, la. Hii ndiyo taratibu ya swala hii inaposwaliwa, ili hata kina mama wale ambao wapo katika siku zao basi wahudhurie katika viwanja vile, wasikose neema ile, kwa maana katika swala hii kuna neema kubwa sana. Kwa hiyo Waislamu kwa wingi tutokeze jambo hili, tuunga mkono mwenzetu huyu amepata, ameamrishwa Mwenyezi Mungu kwa amepata fununu hii, na ni neema kubwa sana hii. Akamkumbusha jambo hili leo, akaamua kutangaza tuswali katika viwanja vya shule za msingi Mwandege pamoja Waislamu. Wallahi Mwenyezi Mungu amuongoze sana kijana wetu huyu.
Wakati labda kwa kumalizia, tuwezekana labda mimi nataka kuchinja lakini nimemkosa mbuzi, nimemkosa ng'ombe, nimekosa ngamia, nataka kuchinja kuku, labda hukumu kisheria ikoje katika swala hili?
Katika kuchinja kuku hayupo. Kuku hayupo wala samaki mkubwa hayupo. Hata ni kubwa vipi hawezi kuchinja. Vichinjo ni hivyo. Ukikosa hivyo basi wewe ishakukosa sura ile ya kuchinja.
Maana hapo umezungumzia miguu minne.
Miguu minne, na wanaweza mkashirikiana miguu minne, mkachanga pamoja kama ng'ombe, ngamia tu 7 10, mkachanga kwa ng'ombe mmoja, kama mbuzi mtu mmoja, lakini ng'ombe mnachanga tuka 7 na ngamia mnachanga mkachanganyika, lakini mbuzi mtu mmoja.
Nikushukuru sana.
Inshallah.
Na mtazamaji ambaye umetufuatilia hapa moja kwa moja kutokea ofisi ndogo hizi za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hii ni kuelekea swala ya Eid ambayo tutaswali kwa pamoja siku ya Jumamosi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika viwanja vya wazi shule ya msingi Mwandege pale. Muda ni tukutane pale kuanzia muda wa saa 1 kamili za asubuhi. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe ambaye utaliona tangazo hili na utataka kuja pale, tafadhali njoo na jamvi lako, mkeka wako ama kiswalio chako, niseme hivyo kwa lugha iliyo nyepesi. Mnaomba msinielewe vibaya. Njoo na mkeka wako, njoo na jamvi lako ili uswali wewe, lakini pia na mwenzio jirani akitumia kile ulichokuja nacho wewe itakuwa kheri zaidi. Lakini pia kama utaweza kuja na ndoo ya maji, kuja na dumu la maji kwa ajili ya wengine ambao watachukulia udhu pale, itakuwa vizuri zaidi. Nikushukuru na tumwombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tukutane uwanja wa shule ya msingi Mwandege siku ya Jumamosi tarehe 7 Mwezi wa 6 2025, mwezi 10 mfungo 3 ama mwezi 10 tarehe 10 mwezi wa 12 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mimi ni ripota wako Alhabib Sheikh Mungia Sheikh Babyface, sura ya kitoto. Tukutane katika swala Idi.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie, wakati.